Hana pesa.
Nakwenda.
Mimi niseme kitu kimoja.
Natoa advance.
Niseme kitu kimoja. Leo
Natoa advance. Wewe bwana, umeziona hizi hela?
hana hela.
Umeziona hizi hela? Nimekwambia.
Mimi niseme kitu kimoja.
Nimekwambia 50,000 hii hapa.
Huyu Mimi niseme kitu kimoja.
Ahadi notoa mimi nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania.
Oya.
Kibu Denis leo hata akipata goli la offside humo ndani, liwe limekubaliwa, liwe limekataliwa.
Oya mwache
Nimekwambia wenye timu hii kila mmoja namtafutia, nampa 20,000 baada ya mpira kuisha. Advance hizi hapa ninazo, pesa hizi hapa.
Hebu tuambie, kuna Max Nzengeli.
Weka hela zako mfukoni bwana, weka hela zako mfukoni.
Kuna Max Nzengeli katika mchezo wa leo ambaye ni mmoja kati ya wachezaji mnaowakubali sana katika usajili huu. Unawaambia kitu gani wananchi wenzako ambao wako majumbani kuelekea kwenye mchezo huo?
Kwanza kuna mashine moja matata ilikuwa haijacheza hata kwenye wiki ya mwananchi. Pacome. Yaani ukija kwa kiundani anaitwa Wakome.
Ulimuona wapi?
Leo ndani ya nyumba.
Ulimuona wapi?
Kuna mtu mmoja hakucheza, hana hasira zake kali. Hakucheza kwenye mechi ile dhidi ya wale wafunga madishi. Huyu si mwingine alotoka kwao kwenye timu hii, Gerard Mkude. Anakwambia leo mtamtambua kama Mkude yeye ni nani. Ama hakika Max Nzengeli mwenzake alikuja kwa ajili baada ya mpira ya kwanza, ya pili, ya tatu alimuumiza wale Azamu. Sasa siku ya leo tunahakikisha anacheza dakika kwanza mpaka dakika 90. Hao wanakwambia tumekuja kuwanyoa mapema, sio mimi ninachokueleza.
Bwana, huyu anaongea sana kama cherehani bwana. Ana vituo. Anaongea sana.
Bwana Fabrice Ngoma unamzungumziaje?
Anaongea sana kama cherehani, ana vituo.
Ngoma unamzungumziaje?
Huyo mtu huyo Fabrice Ngoma unamzungumzia wewe, anatema mate kushoto anafikia kulia. Huyo ndo mchezaji bora Afrika, sio mchezaji bora Tanzania. Ukimzungumzia Onana unaweza ukamuita Ronaldo. Yaani jambo limeisha. Huyu bwana sasa hivi ni mfamaji, aishi kutapatapa.
Kabla magoli leo mangapi yanaingia humu?
Goli tatu bila.
Leo goli tatu zinaingia.
Kibu D, Onana na Kalamu.
Anawakanda tena.
Bwana, Young Africans goli ngapi leo mnapata?
Bwana, wakati nipo nyumbani nimelala, wakati nipo kwenye ndoto, chuma mbili kafa, linakwenda goli la pili, ndo nikaamka. Kwa chuma mbili hawa wanakuja wanakwambia, hawa nakupa
Sasa asili ya ndoto ni kufa. Amekufa. Amekufa.
Kwa hiyo wewe umeota.
Kaota.
mimi nimeota wakati naelekea goli la tatu ndo nikashtuka usingizini.
Kaota.
Nimekwambia hivi, nimezichungulia chuma mbili naziona wazi wazi.
Sasa nikwambie kitu kimoja, niwaambie kitu kimoja. Niwaambie kitu kimoja. Kawaida ya tafsiri ya ndoto, ukicheka, ukiwa umeota unacheka ujue utalia. Na ukiwa unaota umelia ujue utacheka. Sasa huyu kaota anacheka ujue atalia. Tumemaliza. Biashara imeisha. Kaota anacheka ujue atalia.
Hiyo ndoto kapandia mboga.
Mzee wa Utopolo. Lile kikosi lenu kweli limekamilika kumkabili mnyama leo?
Yaani nimekwambia siku leo nakuja kupiga paka mpaka ulomfuga. Kuna mtu mmoja mwenye hasira zake kali, alikuwa hajacheza mechi hata kwenye wiki ya mwananchi hajamuona. Leo ndo tunaenda kuifufua ile mashine Pacome, Pacome, unaweza kumwambia Wakome ndani ya nyumba. Mtu mwenye hasira zake katoka kwenye timu yao.
Naomba nikuulize swali mwana utopolo.
Gerard Mkude ndani ya nyumba leo anakuja kulipa kisasi. Ndio maana nimekwambia hawa mabwana kwanza wapiga kelele.
Mwana utopolo, naomba nikuulize swali.
Hivi ukiangalia mpira niliocheza mimi na wale wafunga madishi, uje ulinganisha na mpira wao wa kutenga mpaka dakika 90 wamepelekewa pila hili, unaambia ulimi umewatoka huu mpaka mpira unakwisha, wanakwenda kwenye matuta.
Mwana utopolo, naomba nikuulize swali. Mwana utopolo. Mwana utopolo. Mwana utopolo. Mwana utopolo. Naomba nikuulize swali.
Mimi nimemaliza mpira kabla dakika 90, wanakuja kulinganisha. Yaani hawa sawa sana na pilipili hoho waliwashi hii pilipili kiswaswa nini?
Mwana utopolo, naomba nikuulize swali. Naomba nikuulize swali. Naomba nikuulize swali mwana utopolo.
Kuna yao pale, kuna yao ya.
Naomba nimuulize swali mwana utopolo.
Ndio maana nimekuambia hivi, siku ya leo ni mechi ya kuja kulipa kwanza kisasi. Yaani tunalipa pande zote mbili. Tunalipa zile chuma za tarehe 16, tunamuuliza ule Kibu Denis alitufungaje magoli yake ya Ukinyemba. Baada ya hapo tunakuja kulipa kisasi kwenye mechi ambayo walicheza dhidi ya Singida Big Star. Walivyocheza na Singida Big Star, mtoto kazurumiwa. Ndio maana nimekwambia Yanga ndio timu ya kwanza kuja kutetea wanyonge Tanzania.
Yaani issue ni kwamba mwana utopolo anaongea sana. Acha mule uongee.
Kwa mara tatu mfululizo achukue kwetu.
Tumekuja kuwafuta majozi ya wana Singida wote. Hakika kama anategemea kuja kubeba ngao ya mabwana, labda aenda kabebe ngao za magari, lakini sio ngao ilikopo ndani huko.
Ai ai. Umejipanga
Nakuja kumkanda mapema tu.
Tumejipanga kaka, tumejipanga kila idara.
Umejipanga.
Watu waonekana baada ya mpira dakika 90 kuisha.
Tumejipanga. Tumejipanga.
Mzee wa Utopolo. Bwana, ukitazama kile kikosi cha Simba wanakuambia kuna Fabrice Ngoma pale, kuna Aubin Kramo, kuna Onana.
Waliotegemea kuitambulisha.
Vipi bwana hao?
Hawakutetemeshi.
Yaani unaambia kwanza hata ule usajili wakati wanasajili walikuwa wanasema wanatetemesha si bara la Afrika. Nikiwa pande za majaa kule hata kikombe ndani kimeshindwa hata kutikisika. Huyo Onana alofunga ile goli la mchongo kule kwenye siku yao ya nini ile?
Ya nini ya nini?
Ya wapenda nao. Tena naweza nikasema kama zindiko. Eh bwana, tumemwona juzi wakati amecheza na Singida hapo. Ulimi huu mpaka anatoka pale hajapata hata goli. Huyo ulomsema sijui ngoma sijui ngoma, hiyo ngoma ya Kizalamu. Mimi nina mtu anaitwa Max Nzengeli.
Namba 6 yako ile.
Mimi nina mtu anaitwa Pacome.
Namba 6 yako ile iliyotekwa.
Tumekupola wapi?
Mimi nina mtu anaitwa nimekwambia kuna mtu anaitwa
Ile imetekwa ile namba 6 iliyotekwa ile.
Sema ukweli basi.
Makudubela. Mimi nimekwambia nina mtu ana hasira zake
Sema ukweli, tumeiteka wapi?
Umeiteka, unaitaka leo kesho.
Gerard Jonas Mkude. Mimi nimekwambia
Sema ukweli,
Umeitaka leo kesho.
tumekuja kuwakanda mapema.
tumeiteka wapi ile?
Bwana, hivi wewe uje unilinganishe nami na pira lao la Rose Muhando alobebwa
Wamefosi.
Baba, wewe anaongea sana katosha.
juzi hapa. Sasa waseme wao wenyewe wanataka kutuletea refari yule wa mchongo au wanamleta mwingine.
Wa inatosha bwana, anaongea sana mpaka makelele yanazidi kuwa makelele.
Watamka wao wenyewe. Wanatuletea refari yule wa mchongo au wanamleta mtu mwingine.
Wewe sawa TFF hilo, sawa TFF hilo. Ila sawa TFF.
Mnataka mwashone ngapi leo?
Ha bwana, wakati nipo nyumbani nimeona nimemshona chuma mbili.
Kaona nini? Kaona nini mpira hujachezwa?
Yaani ninamshona chuma mbili. Yaani kwanza tunawakanda, tunawashikisha adabu.
Oh. Ameota goli mbili za Kibu Denis.
Eh bwana, tuliwaambia wasajili wakawa na luka luka.
Ameota goli mbili za Kibu Denis.
Sasa siku ya leo ndio itakuja kujulikana nani wao wasajili majina, sisi tumesajili wachezaji.
Ndio goli alizoziota. Ameota goli mbili za Kibu Denis.
Nimekwambia hawa piga kelele, tunaona zile wanazopiga. Hata Azam tukikutana hapo, huwaga wanapiga kelele.
Ameota magoli mawili ya Kibu Denis.
Mwisho wa siku nikimkanda, jioni huwaga haonekani hapa.
Hamna ndoto nyingine. Wewe
Sasa hawa
Mbona unaongea sasa?
utaota ndoto gani?
Nani anapiga kelele kati yetu?
piga kelele hawa wanakuja kuwakanda kabisa.
Ataota ndoto nyingine, ataota ndoto gani? Ataota ndoto gani?
Leo hamna Rose Muhando.
Ataota ndoto gani zaidi ya hizo alizoota? Ameota goli mbili kwa ajili ya Kibu Denis.
Rose Muhando leo hamna.
Ndio ndoto zake alizoota. Utalalaje pasipo kuota Kibu Denis?
Hamna mgongo leo, hamna leo kuna machela mgongo hamna.
Unaenda kucheza na Simba, wewe utaota nini? Lazima utamuota Kibu Denis.
Mjomba, leo kuna machela mgongo hamna.
Ukilala tu Kibudi, ukilala tu Kibudi.
Mgongo kubebwa hamna zaidi ya machela tu.
Hamna ndoto nyingine aliyoota.
Unataka kuniambia shughuli ya hawa bwana leo imeishia Tanga?
Nakwambia mgongo hamna leo machela.
Imeishia hapa. Siwezi kukubali mtani wangu kwa mara tatu mfululizo achukue ngao ya jamii.
Mbona mara mbili ulikubali?
Baba, kikosi changu na cha msimu huu, ndio maana tulivyoona tu wanamhitaji yule Fabregas Ngoma anatua pale airport, tukaambia sasa hivi tuna uhitaji wa vitu vingi sana hapa, cha kuwafanyia tunawafanyia umafia.
Unapita
Tulipita naye yani kama kishandu, unajua kishandu?
kama kipanga.
Wale kishandu najua akichukua pikipiki simu hivi sha, ndio tulivyopita naye yule. Sasa tumepita na ngoma hivyo sha, mama wamekuja kumchukua mtu kumforce namba 6.
Kwa hiyo wakati
Sawa, kwamba huyo ndo namba 6 wetu, ndo nini wetu, lakini Fabregas Ngoma ndo ilikuwa na namba 6 yao.
Leo ngoma tunaipiga, ngoma inapigwa
Ile ndo namba 6 yao.
unataka kuniambia wakati wanachukua mara mbili mlikuwa hamko vizuri?
na inachezwa.
Sio hatukuwa vizuri, ilikuwa ni alitete.
Mbona mkuwahi kukiri kwamba nyinyi hali ni tete?
Sio kwamba alitete kiuchumi, hapana.
So alitete kimpira.
Yaani sisi tulitetereka kutokana na wachezaji wetu walikuwa injury sana. Ni wachezaji ni kitu cha kawaida.
Hizo sababu hizo hatuzitaki.
Wachezaji wanatokea na injury. Sawa. Ile nikwambie ukweli, tumejipanga na tunamaliza hapa.
Hizo hatuzitaki sababu hizo.
Hatukubali mara tatu mfululizo mtani abebe ngao
Kuna yao yao
Hizo sababu
ya jamii.
kule.
hatuzitaki.
Tupo hapa.
Hivi
Njoo baadaye tutakutana, baada ya mechi tutakutana.
Miquissone kwa yao yao
Huyu ni mwanetu.
Mtangazaji
anafurukuta kweli?
Miquissone, ukumuona mechi ya Singida?
Wewe unaongelea yao yao tena.
Ndio uniambie wewe, Miquissone kwa yao yao anafurukuta?
kavimba mashavu tu.
Nani kakwambia? Nani kakwambia?
Yule mashavu.
Wewe unamjua yule mtu wewe?
Labda tumuone kwa kuvimba mashavu.
Unamjua yule mtu?
Niambie sasa.
Hatari, utaiona shughuli yake.
I say unamtajaje yao yao kwa mbele ya Miquissone?
Pale Singida tulikuwa tunafanya mazoezi tu. Tumewatega tu. Yaani ule ulikuwa ni mtego tu. Pale Singida ulikuwa ni mtego.
Eti.